Wenyeviti hao wamefika ofisi ya mkuu wa wilaya na kupiga kambi kwa takribani saa 3 wakishinikiza kulipwa madeni ya posho yao ya kipindi cha miaka 4.
Mpaka leo ni miezi 47 hatujapata hizi hela, lakini ukiangalia sasa kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, kwa maana ya kwamba na sisi tunakwenda kusimama uongozi. Sasa tumeshakuwa na wasiwasi kwamba hizi hela tutazipataje.
Tunapopata mkurugenzi hatupati majibu yaliyo sahihi kwamba atatulipa kwa mfumo upi. Ndio maana sisi kama viongozi ambao hatujapata stahiki zetu tumeamua kufika kwa mwenyekiti, kwa mkuu wa wilaya ili tutoe malalamiko yetu tupate msaada.
Wenyeviti hao wameeleza kusikitishwa na mkuu wa wilaya hiyo Tano Mwera kushindwa kuwasaidia, ambapo aliwarudisha kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ambaye alitoa ahadi ya kuwalipa kwa awamu kadri bajeti itakavyoruhusu.
Mpaka kufikia mwaka jana mwezi wa 6 walikuwa wanadai milioni 45.5 milioni, na toka waanze tumeshalipa miezi 9. Kwa hiyo tunakuwa tunalipa kulingana na fedha zinavyopatikana.
Majibu tuliyopata pale hayuko sawa. Hebu angalieni tukiwa pale. Tumeliomba hili. Unaona? DC akataka kufanyaje? Kutuacha ili tuongee na nani mkurugenzi. Wakati tumemletea mashtaka. Hivi hakimu akiondoka ubaki na karani. Si tarehe huwa nani kesi inaahirishwa.
Hata hivyo, majibu hayo hayakuwaridhisha wenyeviti hao, ambapo waliamua kukaa kikao na kujadili kwenda kupeleka malalamiko hayo ngazi za juu.
Sasa hivi ni mwisho. Twendeni hata mkoani, twendeni kwa kuna viongozi wapo, si huyu mkurugenzi tu.
Kutoka wilayani Busega mkoani Simiyu, Rema Evans, AzamNews.